Bingwa wa dunia katika mbio za mita 5000 Hellen Onsando Obiri alimaliza wa pili kwenye mbio zake za mwisho za umbali huo katika raundi ya mwisho ya msururu wa Diamond League jijini Zurich. Obiri aliandikisha muda wa dakika 14 sekunde 29.68 huku akimaliza nyuma ya Francine Niyonsaba wa Burundi aliyeshinda mbio hizo kwa muda wa dakika 14 sekunde 28.98.
Katika muda wa miaka 11, Hellen Obiri ameshinda taji mbili za dunia katika mbio za mita 5000 na nishani mbili za fedha kwenye michezo ya Olimpiki miongoni mwa taji zingine, lakini sasa mwanariadha huyo ananuia kushiriki mbio za marathoni. Baada ya kumaliza wa pili kwenye michezo ya Olimpiki jijini Tokyo mwaka huu nyuma ya Sifan Hassan wa Uholanzi, Obiri alitamatisha muda wake katika umbali wa mita 5000 baada ya kumaliza wa pili katika raundi ya nchini Uswizi ya msururu wa Diamond League. Obiri aliandikisha muda wa dakika 14 sekunde 29.68 nyuma ya mshindi Francine Niyonsaba, huku Jehu Taye akimaliza watatu.
And Obiri now stretching Niyonsaba, but Niyonsaba responds as they come round one slight bend here, then there'll be about 100 meters to go. The crowd are on their feet here, cheering them in. It's Niyonsaba and Obiri. It's going to be very, very tight here. Niyonsaba just has the advantage though, starts to move away, increases her lead. It's Niyonsaba with the strength and the speed to come away from Hellen Obiri. It'll be another wonderful victory for Niyonsaba.
Obiri sasa anatarajiwa kuanza mbio za masafa marefu atakaposhiriki nusu marathoni ya nchini Uingereza almaarufu Great North Run wikendi ijayo. Wakati huo huo, Jacob Krop alimaliza watatu kwenye mbio za wanaume katika muda wa dakika 13 sekunde 1.81 huku akimaliza nyuma ya Birhanu Balew, na mshindi Berihu Aregawi aliandikisha muda wa dakika 12 sekunde 58.65. Mwenzake Michael Kibet alimaliza wa sita huku Bethwel Birgen akikosa kumaliza mbio hizo.